Na jambo ambalo Atonga amesema, ambayo ametuambia kama vijana tukule, lakini tujue mahali tunapiga kura.
Kwa kupiga kura.
Ndugu yangu pale Glikson naye akasema kama vijana tunafaa kutafuta maadili yawe part and parcel of our character. Ukisikiza hayo mambo mawili, they differ.
They differ. Aha.
Mimi kama kijana, haya ndio mawazo yangu.
Ndio.
Kijana yoyote mahali yuko, kwa sababu sisi tunafanya siasa, wenzetu wako kwa maofisi, kuna wenzetu wanajaribu biashara. Tukiwaambia wa practice corruption in politics, lakini kwa vitu ambazo wanafanya wa complain about corruption, hiyo tunaongea mambo mawili tofauti. So tafadhali Atonga, unaporudi nyumbani kwa initiative, tafadhali ningeomba tuambie vijana wenzetu ukweli, tuwe watu upright.
Atonga ni kama amebadili mawazo. Naam.
Tukiketi na wanasiasa, Glikson asitafute 5,000 kutoka kwa Sifuna, amuulize maswali ambayo yanahusu vijana na maswali ambayo kusema ukweli yatabadilisha maisha ya vijana miaka 10, miaka 20 ijayo. Yeah.
Na ningetaka kukuuliza kama wakili, unahisi wakati ambapo kama wale vijana ambao mmoja akiwa ni Njagi ambaye aliweza kukamatwa wakati wa kumbukumbu ama maandamano ya kumbukumbu, wakati ambapo anakamatwa vile, nyinyi kama mawakili mwawakilisha vipi, ama unahisi ni nini hasa, ni sera zipi ambazo haziko kuweza ku boost sauti za vijana katika taifa?
Personally nilishikwa tarehe 25 Thursday.
Ulikwenda kwenye maandamano?
Ndio, na nikapelekwa ndani na nilikuwa decided kufika mwisho wa process.
Ndio. Aha. Naam.
So hapa katikati polisi waliniitisha hongo, lakini nikiangalia ile hongo waliniitisha 10,000 na vijana ambao nilikuwa nimeshikwa na wao, wengi wao hawangepata ile pesa.
Naam.
So nikaamua, kwa sababu nilikuwa nimeenda na vijana, wacha tumalize jambo ambalo tulianza. Mimi sitalaumu koti, wanajaribu jinsi wawezavyo, lakini polisi wanaposhika watu, katika ile process ya kushika na kupeleka kotini, mambo mengi hufanyika pale, na pale pia ndio unapata ile jina ambayo vijana wanapenda siku hizi, abductions, inatendeka.
Ndio. Ndio.
Mtu anaposhikwa na hapelekwi kotini, familia yake haijui mahali wako, hiyo inakuwa abduction. Lakini ningependa kufunza vijana wenzangu hapa na pia wale wanaotuona nyumbani, kuna kitu inaitwa abduction na kuna illegal arrest, na hizi ni vitu mbili tofauti.
Naam. Ndio.
Illegal arrest ni wakati umeshikwa na ukipelekwa kotini, kusema ukweli, ile kesi ambayo umewekewa au kufanya, hiyo ni illegal. Lakini abduction ni wakati umepotea.
Ndio.
Kwa Bob Njagi alikuwa amechajiwa na treason. Treason iko klasi ya murder, hizo ni zile kubwa kubwa, na aliachiliwa. Lakini reason aliachiliwa ni gani? Hakukuwa na evidence na DPP hakuwa amemaliza upelelezi, si ndio?
Consolidate, naam.
So hiyo ndio opinion yangu. So kama vijana pia imekuwa kwanza kwa Linda Nchi, wananchi, marafiki wangu, unapata mtu anajiarrest, anajificha, alafu anasema nilikuwa nimeogopa ningeshikwa.
Linda Mwananchi. Ndio. Naam.
Lakini sisi vijana ambao wenye tuko nje tulijua huyu mtu alishikwa. Tulienda social media tukaandika stop abducting, wengine hata tukaenda kwa streets. Huyu mtu anafanyia nini justice system ambayo kusema ukweli kuna watu ambao wanakuwa abducted. Zile mipango ambazo zimewekwa kusaidia watu ambao wamekuwa abducted zinakuwa misused na vijana ambao saa ingine tu ni popularity tunatafuta.
Ndio.
So hiyo balance pia ni mzuri tuipate. Polisi wafanye kazi yao na wapunguze njaa. Na pia vijana, tafadhali, hata tukisukuma, tusukume vizuri na ukweli. Yeah.
Naam. Atonga, umemsikiza na niliona kidogo ni kama umebadili mawazo ya vile ambavyo.